Asifiwe sana. Wakati nasoma somo hili nilikuwa namshangaa Mungu. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza akakuinua viwango vingi vya juu sana, lakini usipotii sauti ya Mungu akakushusha viwango vya mwisho. Mungu atuhurumie sana. Samson aliaminika, watu walimtegemea atimize kusudi la Mungu, lakini haikuwa hivyo. Naomba isiwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Yale makusudi makamilifu ya Mungu ambayo alikuumba kwayo, naomba Mungu akusaidie. Macho yako hayatang'olewa wewe, meno yako hayatang'olewa kiroho. Bwana asifiwe. Wafilisti walijua huyu tumuoe macho, tumuoe na meno, kuisha habari yake. Meno hataweza kula, njaa itamuua. Macho hatajua kinachoendelea. Mungu atusaidie sana. Kinywa chako kikifumbwa na shetani, huwezi kutaja maneno matukufu ya Mungu. Utakuwa mtu wa kulalamika, mtu wa kunung'unika, mtu wa kulia. Hivi kweli hakuna jema hata moja Mungu ambalo amekusaidia tangia umemjua Kristo? Hakuna hata moja. Ujue meno yako yameshang'olewa. Meno yaking'olewa, Mungu ni kama hayupo. Hivi kweli Mungu yupo? Ni kama Mungu hayupo. Mpendwa, Mungu yupo. Hata kama unapitia changamoto kubwa kiasi gani, yeye niko ambaye niko yupo kwenye kiti cha enzi. Haijalishi amekuponya hajakuponya, bado anatawala. Bwana asifiwe sana. Tunza kilichowekwa ndani yako. Kila mtu hapa kuna kitu cha kimungu amekiweka ndani yako, kipo. Hujaokolewa tu hivi hivi, umeokolewa kwa kusudi maalum la Mungu. Kuna mambo unayafanya wewe, mimi siwezi kuyafanya. Kwa nini? Sikuitiwa hayo. Kila mtu kuna kitu cha kiungu. Nisema siku moja, kile kitu ambacho unakisikia kukifanya kwa wepesi, bila msukumo wa mtu, bila kusimamiwa kwa nje, hicho kitu ni cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kiendeleze, kichochee, kifanye king'are, kifanye kikue. Usikae tu. Kuna mbegu iko ndani yako wewe, kuna mbegu ya Bwana. Mchana wa leo nakuombea kwa jina la Yesu, mbegu ya Kristo ndani yako haitakufa, haitakufa. Nasema haitakufa, nasema haitakufa. Hata ikisongwa songwa, hata ikisongwa songwa, hata ikizungukwa zungukwa, hata ikihangaishwa hangaishwa, mbegu ya Kristo ndani yako itaendelea kustawi, itaendelea kustawi. Kwa nyakati, kwa majira ya Bwana inachipua tena. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ukiokoka unapewa roho ya tofauti. Bwana asifiwe. Roho ile ulionayo ya kabila lako ndani yako inatolewa, inaweka roho ya Kristo. Bwana asifiwe, ya kuyafanya mapenzi, makusudi makamilifu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho ya Kibena inatolewa, roho ya Kisukuma inatolewa, roho ya Kisambaa inatolewa, inaingizwa roho ya Kristo ndani yako ili kuyafanya makusudi na mapenzi ya Kristo. Raseta makaya makata bakaya maka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe sana. Wakati nasoma kitabu hiki cha Waamuzi, nikawa moyo wangu nalia machozi kuona mwamuzi huyu mkubwa Aliyefanya mambo makubwa, lakini alidanganyika, akashawishika na muombolezaji wa kambi ya pili, akasahau kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi naona kabisa wewe utahubiri tena. Wewe ni mhubiri wa kimataifa wewe. Wewe utahubiri tena, utaimba tena, utatoa tena, umesamehewa tena, umesamehewa tena. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Nywele zako zinaota. Bwana asifiwe. Kuna nywele za mtu zinaota hapa. Tena zinaota kwa kasi. Zinaota viwango vya kiungu. Atafanya mambo ya kutisha, mambo ya kushangaza ulimwengu, maana Roho wa Bwana anaingia ndani yake. Na Roho wa Bwana akiingia ndani yako ni hivi: usinywe kileo, usile kitu kilicho najisi. Bwana asifiwe sana. Najisi pamoja na wizi. Usichukue mapato ya aibu, usichukue pesa ya aibu, pesa ya dhuluma, vitu vya dhuluma usichukue, viwe mwiko kwako. Ukiviona si vyako viache, hautakufa. Viache, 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 viache. Bwana asifiwe. Mnadhiri wa Mungu unatengwa na Mungu. Malaika anasema na kuomba mama. Malaika anamuomba mama. Umebeba kitu kikubwa, wembe usipite kichwani mwake. Usinywe kileo, jihadhari. Bwana asifiwe. Wakati vitu vyako vinarudishwa, jihadhari. Wakati mali zako zinarudi ambazo umezulumiwa miaka mingi, jihadhari. Wakati macho yako ya kiroho yanafunguliwa, jihadhari. Wakati vipawa vyako vinaanza kuangaza, jihadhari. Bwana asifiwe sana. Sio wewe Mungu amekutokea kwenye upande wako labda wa uchumi, unamwangalia Bwana ananipeleka wapi, sehemu fulani, nachukua sadaka shukurani, namtolea Bwana. Bwana asante,